Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na maoni ya watu baada ya mwanamke wa producer wa Diamond Platnumz ambaye ni Laizer kuwa amepigwa bwana.
Amepigana. Huenda Laizer, kwa sababu Laizer hatujamuona, huenda Laizer ndo kaumia zaidi. Unajua bana mambo.
Kwamba mwanamke ndo kajionyesha labda mwanaume hana jicho.
Sometimes yani Ukuta mwanaume ndo shavu lote imeshaingia ndani, hakuna kitu kabisa, kwa sababu Laizer hatujamuona mpaka sasa hivi.
Kweli.
Labda
Inawezekana kipindi wanapigana pale labda mwanamke labda
hata alimsukuma kama ameanguka hata sehemu, anguka hata jiko akaungua, vitu kama hivyo. Usijua, tusubiri Laizer naye. Unajua bana, tunasikizaga pande moja, ndio maana hata Uchebe naye kipindi kile amepigana mke wake, watu tulikuwa tunasikiza Shilole Shilole, tukamwonea huruma sana. Uchebe tukaanza kumwona mtu mpaka sasa hivi Uchebe hajawahi kufunguka, lakini Uchebe na sasa hivi ndo yupo tu na mpenzi wake, lakini hajawahi kuongea mambo ya ndani.
Huyu hapa kwanza anasema kwamba maana Juma Lokole ndo ameposti taarifa na kusema kwamba da hawanao jamani, wana jambo lao huko kwao. Hebu mniache kwanza jamani, niko busy na mambo mengine.
Kweli.
Huyu hapa anamwambia kwamba wewe Juma Lokole unaona domestic violence ni kitu cha kawaida. Natamani huyo dada angekuwa Mkenya kwanza kutoka Central. Hey. Anasema huyo Laizer angejuta maisha yake yote. Mwanaume gani unapiga mwanamke? Inawezekana Kenya kuna sheria hatari.
Kwa maana yake yani itafikia hatua sasa wanawake tu wanakuwa mayai. Anakufanyia visa, anakumwagia hata maugali. Unakaa ushatusema mke wangu, kwa sababu sheria eti inabana. Unashangaa shangaa na amwagia hata chai miguuni, unaungua. Ah, bahati mbaya. Sijaumia. Alafu jamani, mtuone huruma jamani, nanyi wanawake. Msitufanyie visa.
Kisa sheria.
Kwa sababu unakuta Laizer kuna kitu labda kafanyiwa na mke wake hadi unajua Laizer mwanaga mpole sana.
Kaka pole kale
Mshikaji mpole sana. Kwa hiyo ukiona mtu, ndio maana nasema kwamba hivi ogopa sana mtu ambaye ni mpole. Siku akija akachukia. Wewe unaweza kumfanyia kosa siku ya kwanza, anakaushia tu, ya pili, ila siku akija akachukia, anafanya maamuzi ya ajabu sana.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba mbona wewe unapigwa alafu fresh tu.
Nani huyo?
Huyu aliyesema kwamba Wakenya kuna sheria ya hatari. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mbona wewe pia unapigwa alafu unachukulia fresh tu.
Unakaushia.
Kuna mwingine anasema kwamba yani anasemaje huyo? Yaani wanawake wa Kikenya wanajikuta wao ndo masuperman, Spiderman, Fresher, Captain of America. Anasema na wengine wanaojiita majina ya ajabu kwamba wenyewe wanawake wa Kenya wale wanajikubali kinoma. Kuna mwingine anasema kwamba sio mwanamke tu, hata mtoto, kwamba mwanaume mwenzio na mtu yeyote yule, ila hivi vitu vinakuja automatiki. Pia ni kila mmoja ana play part yake. Usitake upuuzi wa makusudi eti kwa sababu mwanamke hapigwi, maana sio wote huvumilia.
Okay.
Hapo vipi huyo?
Kabisa.
Ameeleweka?
Yeah.
Sasa kwamba hasa kumbe ushasema kofi tu, kumbe kosa ni ngozi yako laini, sio Laizer kukupiga kofi wewe.
Kwa maana yake ngozi yake ilikuwa ni kama angekuwa tu hata asingepata mchubuko, huenda asinge hiyo alama ya vidole si ni damu kujitenga hivyo, asingeenda hata asingefika huku.
Huyu anasema kwamba wanawake wa siku hizi aisee, akili zao ni kama za kudownload hivi. Kofi moja tu unadai taraka, wakati kuna watu hata hiyo ndoa hawaipati. Tulia bwana kwenye ndoa yako wewe.
Kabisa.
Kofi moja tu unaomba talaka.
Na
Kitu cha kuingia ndani.
unajikuta wanaokuja kukusupport pale ni wale watu ambao wanatamani waje wawe na Laizer.
Alafu sema nini? Yeye mwenyewe kasema kwamba kofi, unanipiga mimi kofi.
Moja tu, kofi, eti kofi. Sije, afu moja tu.
Maana yake ni kofi moja.
Kofi moja tu yani.
Unaweza anapiga nondo za net.
Unajua, Yani ni ile unampiga.
Piga kofi moja. Umeshushiwa mfuko wa simenti.
Piga banzi moja umeangushiwa juu. Au tofali la block.
Kwamba ulikuwa unataka kusema?
Nilikuwa nasema, sikuwa nataka kusema Laizer sijui.
Huyu anasema kwamba wamalizane huko huko Insta. Kwamba Insta haina mahakama ya ndoa. Kwamba wamalizane huko huko Insta haina mahakama Unaweza kwamba kujaibisha tu, sijui imekuwaje siku hizi.
ya ndoa.
Wazazi wa Insta, mashemeji wa Insta pamoja na mawifu wa Insta. Laizer, toa talaka mzee baba. Kwamba sasa hivi mzazi wake ni Mashemeji ni Mawifi.
Insta, mtu anakuja ni wa Insta. Anakuja kuomba ushauri Insta. Yaani anaamini kabisa nikisha post kwenye account yangu nitapata ushauri mwingi sana. Alafu ushauri jamani, jamani, nei, nani, nai, baby nai. Acha hizo.
Baby Naji.
Baby Naji.
Kwa sababu kwamba kumekucha kumekucha, bondia mwingine kaibuka, sio Uchebe tena.
In town.
Sasa kwamba hapa watu weusi hata tusingeonekana.
Kwamba hapa watu weusi hata tusingeonekana. Weleza ndugu yangu, ndugu yake Uchebe, nani kakutuma uende kwenye rangi hiyo nyeupe? Kama ulijua unapiga, kwani usingekuwa mweusi?
Anamshauri aende angewa mweusi kwa sababu ukipigwa kofi hata uonekani kama umepigwa au hujapigwa.
Huyu mwingine anasema kwamba naona wanaume wa siku hizi wameamua kufuata nyayo za Uchebe jamani. Kuna sasa kwamba huyu dada anauliza wewe ni nani unipige? Sasa kama hamjui anadai talaka nini? Wanaume bwana, wanawake bwana. Kwa hiyo solution ni Insta, au sio?
Okay.
Zero kabisa.
Kwamba siku hizi unapigwa unakimbilia Insta. Kwani usikimbilie kwa ndugu? Ndio maana watu wengine mambo ya simu unakuta kuna watu kule vijijini wanasema mimi sitaki kumnunulia mwanamke simu kubwa kwa sababu ndo washaona kama ndo yaani mtu kuliko busy, yuko busy na simu, yuko busy na mitandao, sini. Kwa hiyo bora akae hivyo na kisimu kidogo.
Huyu hapa anasema kwamba watu wako serious na maisha bwana. Habari za wanawake, tukutane mwaka 2030. Watu hawana muda sasa hivi, na Laizer angepiga mapanga kabisa, sio kofi. Huyu hawa ndo wanatafutwa hawa.
Hao ni hatari sana.
Hawa ndo wanatafutwa hawa. Kuna mwingine hapa anasema kwamba ndo kashapigwa jamani hivyo. Kuna sasa kwamba natamani kupigwa jamani, huyo angekuja nipige mie. Huyo anaitwa Salome Sanga.
Kuna watu wanalilia kupigwa afu mwingine akipigwa kofi moja anataka kwenda nyumbani. Ni hatari.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba dada hata hips hana, analalamika kupigwa kofi tu jamani, kweli? Kuna sasa kwamba nipo single mwaka huu, halafu wewe unadai talaka, upewe talaka kweli? Njoo kwangu mama, mimi napiga na nini maburungutu ya hela, sio konzi.
Hapigi makofi.
Anasema kwamba mimi nipo single mwaka wa 10 sasa hivi, alafu unadai talaka, njoo kwangu mama, mimi napiga na maburungutu ya hela, sio konzi.
Da. Kwa mtu ana pesa afu hujaoa si matatizo hayo.
Huyu hapa anasema kwamba Uchebe kasafisha barabara tayari, yajayo maybe akawa anafurahisha zaidi. Kwa sasa kwamba kwa hiyo unaiambia Insta ikusaidie nini sasa? Huna namba yake mmeo? Pumbavu kabisa. Shame on you. Anasemaje huyu? Anasema kwamba ndoa mfunge kanisani, talaka uje ombee Insta. Kweli? Kweli? Anasema leo nimeelewa. Anasema kwamba nani lakini wazee wetu mbona hawakuwahi kuwa hivi jamani? Anasema kwamba walitwangana, watoto hawakuweza kujua chochote, lakini sasa hivi kikofi kimoja tu mtu anasimulia watu wote dunia nzima ijue. Tumeelewa
Da, kweli. Unajua unapopost Insta maana yake ni dunia nzima.
kweli.
Ya, kwa sababu utapost kwenye ukurasa wako mtu ataichukua, ataweka kwa Juma Lokole, Juma Lokole ataisambaza, itaenda kwa mtu fulani. Kuna jikuta wale watu wenye followers kubwa Tanzania wameiposti. Umeona?
Lakini wazee wetu walipigana wakaumizana, lakini hata watoto hawakujua.
Mtu Yaani mnakaa ndani, yaani kesho mnaamka tu kama kawaida. Nini shambani, nini nini? Yaani kila mtu ana kwenye kazi zake. Nini fanyeni, fanyeni kile hiki, fanyeni kile hiki. Ya, unaona?
Kama kaumia sana atoki ndani, anakuwa tu anawaambia mle mle.
Natoki ndani usiku anasema naumwa. Anaambia hata naumwa. Anasema siku mimi najisikia naumwa ni nini? Anatoka hata amejifunika hata kikanga kichwani, naumwa naumwa naumwa. Mama imekuaje? Mpaka anakuja kuwa sawa, ndo anaweza akatoka nje, lakini hawaambii kama nilipigwa na baba yenu. Umeona vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ndio hivyo, dunia ndiko ilikofika, dunia ishakuwa kijiji, unamuona Chris Brown anaishi hivi, unaona nani?
Enzi zetu hizi bwana da.
Changamoto sana. Napiga nakuwa najiuliza sana hivi tutakuja tuwatoe wapi mababu wenye busara kama vijana ndo hawa. Sisi vijana tumezeeka sasa. Watoto wetu wanakuja kutuomba. Kweli watakuja watuombe ushauri sisi? Tutakuwa wachache sana ambao watakuja kutuomba ushauri.
Sasa hivi watu hawaombi ushauri kwa mtu, anaomba ushauri Insta.
Anaenda Insta. Anaenda Insta sasa, basi babu ana issue gani huyo? Insta ndo kuna mambo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.